Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mada kwa kina inaangazia harakati zinazoendelea duniani kutokomeza ukeketaji. Tutakuwa mkoani Singida, katikati mwa Tanzania, na kwa upande wa mashinani tutakuwa barani Ulaya kumsikiliza mwakilishi wa UNHCR huko Ulaya ya Kati akiwa katika mpaka wa Ukraine na Moldova. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN. Kama ilivyoada kila Jumatatu ni mada kwa kina, ambayo leo tunakuletea mahojiano maalumu na mmoja waliokuwa ngariba nchini Tanzania, lakini sasa ameacha shughuli hiyo. Kwanza ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Flora Nducha.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limekutana leo kwa kikao maalum cha dharura kuhusu hali ya Ukraine. Kikao hiki kinafanyika kufuatia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushindwa kupitisha azimio la kuiwajibisha Urusi kwa uvamizi wa Ukraine wiki iliyopita, na hivyo mwishoni mwa wiki kupiga kura katika kikao maalum kuitisha kikao hiki cha dharura cha Baraza Kuu. Akizungumza katika kikao hicho, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuitishwa kwa mkutano huu maalum wa 11 wa dharura wa Baraza Kuu unatokana na katiba ya Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa azimio namba 377A lenye kichwa kuungana kwa ajili ya amani. Ni fursa mpya ya kuhakikisha kwamba uongozi wa Umoja wa Mataifa unazingatia kanuni za Umoja wa Mataifa na matarajio ya watu tunaowahudumia katika masuala yanayohusu amani na usalama. Mara ya mwisho Baraza la Usalama kuomba kuitishwa kwa kikao maalum cha Baraza Kuu ni takriban miaka 40 iliyopita. Tukiwa bado na suala la Ukraine, mashirika ya Umoja wa Mataifa masuala ya kibinadamu yanasema baada ya siku 3 za mapigano makali katika baadhi ya maeneo nchini Ukraine, idadi ya vifo vya raia na uharibifu wa miundombinu inaongezeka kila uchao na kusababisha madhara makubwa ya kibinadamu. Uhasama unaoendelea umetatiza minyororo ya usambazaji wa ndani wa kupatikana kwa huduma muhimu kama vile chakula, maji na vitu vingine vya msingi, na hasa katika majimbo ya Donetsk na Luhansk. Kwa mujibu wa mashirika hayo la kuhudumia wakimbizi UNHCR na lile la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, watu takribani 94 wameuawa wakiwemo watoto na zaidi ya 300 kujeruhiwa, huku wengine zaidi ya 500,000 wakifungasha virago na kuzikimbia nyumba zao, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Na ripoti mpya ya jopo la kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi IPCC iliyotolewa hii leo inasema kuchukua hatua sasa dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kunaweza kulinda mustakabali wetu, kwani mabadiliko ya tabia nchi yanayochochewa na shughuli za binadamu yanasababisha usumbufu wa hatari kubwa uliosambaa katika mazingira yetu na kuathiri maisha mabilioni ya watu kote ulimwenguni, licha ya juhudi kubwa zinazofanyika kupunguza hatari hiyo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani ambapo utamsikia Ronald Schilling, mwakilishi wa UNHCR Ulaya ya Kati, akiwa katika mpaka wa Moldova na Ukraine akitujuza hali inavyoendelea. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina na picha za kutosha hapo. Tunakuletea habari ya Ukraine mara kwa mara. Na sasa tusonge mbele na ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunaelekea katikati mwa Tanzania, mkoani Singida, kuangazia masuala ya utokomezaji wa mila ya ukeketaji. Ingawa mila hii ya ukeketaji imekuwepo kwa zaidi ya miaka 1000, Umoja wa Mataifa unaamini kwamba mila hii iliyopitwa na wakati inaweza kutokomezwa katika kizazi kimoja. Ndio maana Umoja wa Mataifa unajitahidi kutokomeza kikamilifu matendo hayo katika mwongo huu kufikia mwaka 2030 kwa kufuata mwelekeo wa lengo namba 5 la maendeleo endelevu SDGs linalolenga usawa wa kijinsia.
Harakati hizo zimeanza kuzaa matunda. Hawa Hussein Njolo ni mmoja wa waliokuwa ngariba, lakini baada ya kupokea elimu na kufahamu kuwa ukeketaji ni jambo baya, ameacha shughuli hiyo. Warren Bright ambaye ni meneja mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu na masuala ya afya ya uzazi UNFPA Tanzania amezungumza na mwanamke huyo.
Mimi kwa majina naitwa Hawa Hussein Njolo, natokea Singida, mkoa wa Singida, wilaya ya Singida, kata ya Itaja. Mimi ni ngariba aliyetubu na kuacha, na pia ni mhanga wa ukeketaji, kwa maana ni mwathirika wa ukeketaji.
Labda tukianzia hapo kwako kwenye kuwa mhanga, kuwa mwathirika, hali ilikuwaje mpaka ukawa mwathirika wa ukeketaji na ulikuwa katika kipindi cha miaka mingapi? Na kurudisha nyuma kidogo, tupende kufahamu historia yako.
Mimi ni mhanga wa ukeketaji kwa sababu nimekeketwa nikiwa na akili timamu, nikiwa najitambua. Nimekeketwa nikiwa na miaka 13 ambaye nilikuwa najitambua. Niliona uchungu sana, japokuwa bibi anasema kwamba nilivumilia sijalia, na ndipo alipokuwa alianza kunitumia kuwabana mabinti wengine, na ndipo alivyonifundisha na mimi kuwa ngariba na kuanza kukeketa. Kwa hiyo bibi yangu alikuwa anavuna mbuzi na tunapata kipato. Na pia wasichana wale ambao walikuwa wanakeketwa walikuwa kama, kwa mfano mwaka huu tuna wasichana wanayekeketwa, kwa hizo koo zote zitajiandaa na kufanya sherehe, na yule binti yao ambaye atakuwa amekeketwa atakuwa amepewa pesa nyingi sana, atakuwa amezawadiwa mbuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni mvuto wa kiuchumi kwa mila yetu.
Na unafikiri hali ikoje kwa sasa hivi Singida kwenye masuala ya ukeketaji?
Hali ya Singida kwa sasa kwa masuala ya ukeketaji, nirudi nyuma kidogo, hasa niongelee kupitia mimi ambaye ni ngariba aliyetubu. Hali ilikuja kuendelea kuwa mbaya pale serikali ilipopiga kelele kwamba watu waache ukeketaji. Hasa ndo walikuja kubadilisha mfumo, wakaona kuwakeketa wasichana ambaye ni wa miaka 10, 13 wataonekana. Tukabadilisha mfumo, tukaanza kuwakeketa watoto wachanga, ambaye hilo janga linaendelea mpaka sasa. Na mimi labda niseme tu kwa ufupi, pale ambapo nilikuja kuacha kabisa, nilimkeketa mtoto wa mdogo wangu akadua damu nyingi, alafu tulikuwa tunawashiaga na mkojo. Alafu nilivyomkeketa nikasafiri, mama yake akawa hajamuoshea vizuri huyo mtoto, damu iliganda ikaziba njia ya mkojo. Nilichukua jukumu la kuchika wembe tena kumrudia kumkeketa, ambaye alilia sana. Hapo hapo wakati nafanya tukio hilo, ndo shirika la ESTL likawa limefika kijijini kwetu. Mtendaji akawa ameita, nilivyoitwa ofisini nikaenda, nilivyoenda nikajua labda wamejua tukio ambalo nimelifanya, lakini nikakuta mangariba wenzangu wengi wamekusanywa. Nilienda kwa kutetemeka kwa sababu mimi tayari nilienda wa mwisho. Nilivyofika hapo nikawa nawaulizia ni nini, wakasema hata sisi pia hatujui tumeitwa ni nini. Baadaye mkurugenzi wa ESTL alijitambulisha akasema kwamba jamani, mimi nimekuja kujenga urafiki na kutoa elimu ya kupinga ukeketaji. Kwa hiyo iliniuma sana, ikabidi niwe kipaumbele kuungana nao, japokuwa wahanga wakubwa wa mangariba na wazee wa mila walipinga kabisa na kukataa, lakini katika hao mangariba mimi ndo nilikuwa rika la chini ambaye bibi yangu ndo alikuwa ananitumia. Hasa ikabidi na mimi niwe kipaumbele kuungana na hawa watu wa ESTL. Baadaye wazee wa mila wakubwa wakanituma kwa sababu ya lugha ya Kinyaturu. Wakanituma wakaniambia, mwambie huyu mkuu wa watu hawa aliokuja, mkuu wa shirika hili, kama kweli hatukamati na ametuita hapa ili atupe elimu, tunaomba tumpe viapo vya kikwetu. Hasa alivyonituma nikamwendea huyu mkurugenzi ambaye ni Joshua Lisu, akakubali, kasema mimi nitakubali vile viapo ili angalau niweze kuteketeza, maana mimi nimejitoa kama jemedari wa kupinga jambo hili ambalo linafanyika Singida kiusiri sana kwa watoto wachanga. Ikabidi akubali, wakamfungia kaniki, wakampa fimbo, wakampa ngao, wakamwambia aivuke hiyo ngao na avuke hiyo fimbo, kwamba kweli hawezi kawakamata, anawapa elimu tu. Tulivyoyafanya hayo mambo yote, ndo pale ambapo na mimi niliona uchungu sana.
Kwa ajili ya kumdhulumu huyu mtoto, na nikawa nimeacha kabisa. Na changamoto zilizonikuta wakati nimeacha, jamii ilinitenga, nilianzia kutengwa pale nyumbani kwangu. Mume wangu akawa mkali, akasema sasa uchumi wetu tutautoa wapi kama wewe umeamua kufanya hivyo? Umewaiga wale waliokuja hapa kufundisha, basi uwafuate, hatukutaki tena. Sasa baada ya kunifukuza, niliyumbayumba sana kimaisha, nikafukuzwa mi mtu mzima, kurudi kwetu, kwetu hawanitaki. Bibi yangu kawaita watu wa ukoo, kawaambia mimi macho yaliisha, nilikuwa nimemrithisha huyu na huyu naye sasa hivi eti anasema ameacha. Sasa hao watoto tutakuwa tunawafanyaje? Wamekaa vikao na wazee wa mila, wakawabeba watoto wadogo wakaniletea. Na kikwetu wakati wa baridi kama hivi ndo watoto wadogo sasa tunasema wanaumwa ugonjwa wa lawalawa, ndo tunawakeketa wakiwa wadogo. Wakaniletea wakaniambia na kiherehere, tuambie sasa, tupe dawa ambaye umeiona, ambaye wale watu waliokuja ndo wamekufanya wewe usituthamini sisi tena ukawafuata wao. Nikawaambia jamani, dawa mimi nimejiunga na uhudumu wa afya ngazi ya jamii, na tena ni mkunga ninayewazalisha watoto. Sasa nikawaambia tofauti, nikawa naongea kilugha, tofauti ya mama ambaye amekeketwa na yule ambaye hajakeketwa. Wakati namsaidia kujifungua, huyu ambaye amekeketwa anatoa damu nyingi sana, anatoa damu nyingi sana na anaumia sana, kwa sababu ukeketaji wetu wa Singida ni mbaya mno. Atakuwa anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa na wakati wa kujifungua. Hasa nikaendelea kujitolea kufundisha kliniki ili shirika la ESTL likaendelea kuleta uwezeshaji. Tukapita kliniki, tukapita na mashuleni. Tulivyofanya hivyo ndo sasa jamii ikaanza kubadilika, ila limepita kwenye kata 25 tu mkoa wa Singida, na mkoa wa Singida una kata nyingi. Na sasa hasa wakati wa baridi watoto wadogo huaga wanaumwa, wakiumwa tu kutapika na kuharisha, wanajua ni lawalawa, ndo unakuta viwembe vinapitia. Wale mangariba wapo, nimesema kwamba ukeketaji ni mvuto wa kiuchumi. Wale mangariba wapo ambaye bado wanaibia kwenda kukeketa kwenye zile kata ambazo mafunzo hayajapita, unakuta wanakeketa na wanatumiwa sana sehemu za maporini. Ambaye sasa kutokana na elimu hizi zinazotolewa wanakuta mangariba hatumiki hapo, anaibia kwenda kutumika kwenye kata zingine za mbali ili aweze kuingiza kipato.
Labda turudi nyuma kidogo kwa watoto wachanga ambao wamekuwa wakikeketwa. Unadhani kwa nini jambo hili linafanyika? Na tunafahamu kwamba mama mjamzito anapaswa kwenda kujifungua katika kituo cha afya. Je, hawa ambao watoto wao wanakeketwa wanakuwa wanakeketwa wakiwa wapi na wanajifungulia wakiwa wapi?
Mara nyingi ukikutana na miji ambayo bado ina mila zao, mama akiwa mjamzito wanamshauri ajifungulie nyumbani, na ikizingatia uchumi ni mbaya, wanawaambia wanataka kwenda hospitali, mbona sisi tumejifungulia nyumbani na tuna watoto wakubwa. Kumbe wanataka waje wambane wakati akijifungua tu na huyo ngariba, maana ngariba ni wakunga moja kwa moja, ili siku ya kwanza, ya pili, ya tatu atarudi huyo ngariba, atarudi na watamkeketa. Na sasa hivi wanawakeketa kwa siri, huenda hata waume zao wasijue, shangazi anajua na bibi na mama mkwe tu, ili wakati analialia baba akiuliza, anaambiwa mtoto ana homa homa tu, anasumbuliwa na chango. Paka mama wakati anajikandakanda maji siku hizo, mtoto naye atakuwa amepona, atakuwa amedhulumiwa.
Asante sana Warren Bright, na pongezi nyingi kwa Hawa Hussein Njolo kwa kuwa shujaa na kuachana na shughuli ya ukeketaji. Na sasa ni mashinani, tumsikilize Ronald Schilling, mwakilishi wa UNHCR akiwa katika mpaka wa Moldova na Ukraine, anatujuza kinachoendelea kwa wananchi wanaokimbia machafuko nchini Ukraine.
Situation is absolutely heartbreaking.
Hali ni ya kuvunja moyo kabisa. Maelfu kwa maelfu ya wakimbizi wameingia Moldova katika muda wa saa 36 zilizopita. Ni wanawake kwa watoto, idadi kubwa inakuja. Mtazamo wa mamlaka ya Moldova ni wa kuvutia sana, licha ya hali hii kuwa ya huzuni. Wana utaratibu mzuri sana. Watu si lazima wahitaji pasi za kusafiria.
Ikiwa anaweza kuonyesha aina yoyote ya kitambulisho, wanashughulikiwa. Watu wanaweza kuingia kwenye mpaka.
Showing a form of identification, they will be processed.
Watu wanapanda mabasi bila malipo. Jamii za wenyeji zilikuja kusaidia wakimbizi, kuwapatia chakula na kuwaunga mkono.
Local came to help refugees, feeding them, supporting them.
Hongera UNHCR na watu wengine wote wanaohakikisha wale wanaokimbia machafuko wanapata msaada. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.